Sasa ngoja kwanza mafuta sasa mwanzo. Aje mwingine. Haji.
Mheshimiwa watendaji wa Wizara ya Afya, tumekuja tena leo kama ile ahadi yetu tuliotoa siku tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka huu, tumekuja kukabidhi magodoro na wheelchair. Tukasema kwamba msaada huu ni wa kuendelea kama ambavyo wenyewe Wazanzibari wanaishi katika nchi za Falme za Kiarabu walivyoahidi. Lengo lao ni kuwasaidia Wazanzibari hasa katika masuala ya afya. Kwa hivyo leo tumepata fursa nyingine tena, tumeleta magodoro na shiti ya ukabidhi yenye thamani ya shilingi milioni 13,500,000 za Tanzania. Kwa hivyo tumekuja rasmi inshallah kukabidhi, na tutegemee tena kwamba msaada ni wenye kuendelea inshallah. Shukrani.
Mheshimiwa Waziri wa Afya na ndugu zetu watendaji wa Wizara ya Afya, na mimi niungane na mwenzangu Sheikh Mohamed Khamis maarufu Eddy Calipso hapa mjini kuja kukabidhi vifaa hivi ambavyo vimetolewa na Wazanzibari wenzetu maarufu tunawaita diaspora walioko katika nchi za Umoja wa Falme za Kiarabu, yani United Arab Emirates UAE. Kwa namna pekee tunawashukuru kwa kuendelea kuonyesha moyo wao wa uzalendo, kuipenda nchi yao na kuwapenda Wazanzibari wenzao. Kwa hivyo kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amewajalia, wameamua na wao kutabaruk kuja kusaidia juhudi ambazo wanaziona zinafanywa na Waziri wa Afya tangu amekamata nafasi hii, akijaribu kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinaikabili sekta hii ya Wizara ya Afya. Kwa hivyo na wao kwa kidogo ambacho wamejaliwa, Mheshimiwa Waziri, wameamua kwamba wakuunge mkono katika jitihada zako. Tutumie nafasi hii kama tulivyosema mara iliyopita, kwanza kuwaombea dua Mwenyezi Mungu awabariki kwa kile ambacho wamekitoa, lakini tutumie fursa hii zaidi kuwataka na Wazanzibari wengine katika maeneo mbalimbali na wao wapate nguvu na wapate kutoa moyo kutokana na hatua ambazo wamezifanya hawa wenzi wao waliokuwa nchi ya Umoja wa Falme za Kiarabu, na wao wafanye jitihada kutafuta aina mbalimbali ya vifaa ambavyo vinahitajika ili kusaidia juhudi za kuwapatia wenzetu matibabu mazuri, kwa sababu wanapokuja hapa mtu hasa katika hospitali za serikali ni wananchi ambao huwa hawawezi kupata matibabu katika hospitali za serikali hospitali za binafsi, wanakuja hapa kwa sababu ni wananchi maskini za Mungu.
Amin.
Kwa hivyo tunapotoa misaada tunawasaidia wale ambao wanastahiki kabisa. Kwa hivyo nitoe wito kwa wote ambao wanafanya kazi waendelee, na wale ambao bado hawajahamasika waraghibike na hili na watoe michango yao. Na kwa mara nyingine tena tunakushukuru Mheshimiwa Waziri wa Afya kwa mashirikiano yako na kwa kukubali kutenga muda wako kuja kupokea msaada huu mdogo, lakini pengine una maana kubwa kwa wenzetu. Asante sana.
Tarehe 21 mwezi wa Aprili 2022 tumebahatika tena kwa mara nyingine tena kupata ujumbe huu wa wenzetu waliowatuma. Tumepata ndugu Eddy Calipso na Mheshimiwa Jussa wamekuja leo hapa kuja kuwakilisha diasporas walioko Imarati. Tunasema kutoa ni moyo, si utajiri. Kwa kweli tarehe 3 mwezi wa Machi mwaka huu wametuletea magodoro na wheelchairs ambao zimesaidia sana kutatua tatizo letu la Mnazi Mmoja. Lakini leo tena wamekuja tena kutuleta magodoro pamoja na bedsheet yenye thamani ya takriban milioni 13,500,000. Kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na kwa niaba ya Wizara ya Afya, na kuchukua fursa hii kuwashukuru sana kwanza wenzetu hawa diaspora wa Imarati Kwa moyo wao mkunjufu na moyo wao wa kutoa na moyo wao kutujali Wazanzibari, wakaweza kutuletea bidhaa hii ambayo tunahaja nao sana kipindi hiki. Lakini pia na vile nawashukuru sana ndugu zangu hawa, ndugu Eddy Calipso na ndugu Jussa, kwa kutokuona tabu kushughulika. Maana mizigo huu umekuja sisi unatuletea hapa, lakini bila shaka umepita bandarini, ukatolewa ushuru, ukalipwa ada nyingine na mambo mengine mpaka ukafika hapa. Ni juhudi zao binafsi ambao wamekubali kujituma kwa maslahi ya Wazanzibari wote. Na mimi nasema kwamba asanteni sana kwa sababu juhudi zenu nyie na juhudi za Imarati huko, leo hii tumefika hapa kuja kupokea mzigo huu ambao utasaidia Wazanzibari ambao wanahitajia. Mimi nitaka nihakikishie kwamba nitasimamia ipasavyo kuona mzigo huu unawafika walengwa wanaostahiki kutumia mashiti haya na magodoro haya, na vile vile kusimamia kuyatunza ili yaweze kuishi muda mrefu zaidi, kuwasaidia Wazanzibari wanaokuja katika vituo vya afya na hospitali zetu. Kwa hivyo, kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya Wizara ya Afya, naomba kuwashukuru sana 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 diaspora wetu wa Imarati pamoja na wakala wao hao ambao wamejidhatiti katika masuala zima la kusaidia Wazanzibari. Kama nilivyosema kwamba misaada hii ni endelevu, kwa hivyo tutarajia makubwa zaidi siku zijazo, lakini sisi kwa sasa hivi tunashukuru sana sana kwa jitihada hizi na moyo walioonyesha wa kutusaidia. Nasema asanteni sana, naombea kila la kheri, hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mzigo umefika wakati mwafaka kabisa, ni mwezi ambao kwamba wa kutoa, na ukitoa moja pata kama alfu. Mungu awazidishie, kwanza awazidishie moyo wa kutoa, lakini Mungu awazidishie mifuko yenu ijae mpaka ifufurike. Mungu ajalie kila la kheri. Baada ya kusema hayo, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asanteni sana.
Mpaka kwenye nini?
Ifurike.
Ifurike.